Majina yangu naitwa Kabile Isaya. Mimi kutokana na suala la kutumia mitandao kutangaza biashara. Kwanza hilo jambo Watanzania wengi hawalichukulia advantage. Yaani wenyewe wanajua kwamba watu wengi wanajua kwamba mimi nikishanunua simu basi ni posti picha au nifanye either yani kitu ambacho hakimuingizie kipato. But hapana, mitandao imeletwa sisi hapa kwa kujifunza, lakini tofauti na kujifunza, kujitangazia sisi hapa biashara zetu sisi wenyewe. Unakuta mtu una biashara yako, lakini biashara yako hujawahi kuiposti hata siku moja. Una kazi tu ya kujiposti wewe au kuangalia maybe sijui kitu gani kimetokea, umbea sijui nini. Yani hicho kitu kinakuwa kinashusha kwanza, kinakuwa yani kinamshushia mtu yani ile hali ya yeye kupata wateja wengi au kuikuza biashara yake. Maana yake unajua kwenye mitandao kuna watu wengi. Unakuta maybe mtu yuko Instagram ana followers labda 1000, 2000, akisha posti biashara yake najua wengi hawatoichukua, lakini pia kuna baadhi pia watamsupport kwa namna moja ama nyingine. Lakini sasa hivyo ambavyo anakuwa hafanyi hivyo kutangaza biashara yake, inakuwa inamletea yeye disadvantage ya yeye yani kutokupata faida na ile simu yake ambayo anayo au ule mtandao wake ambao yeye ameingia. Kwa hiyo kitu cha msingi na cha maana kwa sisi hapa wanawake, maana kuna mambo mengi ambayo unajua yanatokea. Kitu kizuri kwanza kwa mwanamke ni kuwa na kipato chako mwenyewe, lakini licha ya kipato chako ukiwa na ile simu yako usitumie vibaya, kwa sababu kuna wengine unakuwa na simu yako basi unakuwa sijui unaangalia mambo ambayo hayana maadili, cha kwanza, alafu cha pili mambo ambayo hayakuingizii pesa ya kufanya wewe uspend au uendeshe maisha yako. Kwa hiyo kitu cha msingi sisi wanawake, zile simu zetu ambazo tunazo kutumia vizuri kwa ajili ya kutangaza biashara zetu wenyewe, ili tunajua kabisa na simu yangu sikuinunua kwa hasara, basi bali nimeinunua kwa faida, inanitangazia biashara na ninapata wateja wangu kupitia huu mtandao wangu ambao ninao.
Kwa majina naitwa Branka Mgaya, nipo katika soko la Sabasaba, nafanya biashara ya viazi. Mimi natumia smart kwa kuposti viazi vyangu kwenye mtandao, napata wateja kutoka mikoa mbalimbali.
Ehe, unaposti mitandao gani?
Mara nyingi natumia Facebook kwa sababu ndo kuna watu wengi.
Je, umeshawahi kutaka kuunda grupu Facebook au WhatsApp kwa ajili ya biashara yako?
Kwenye grupu bado sijafikia, wanaposti tu kwenye profile.
Unawashauri nini sasa kina mama ambao wana smartphone lakini wanashindwa kuzitumia smartphone zao kwa ajili ya biashara?
Na washauri tu watumie simu zao kwa ajili ya biashara, maana simu tunanunua bei kubwa alafu unakuwa tena unatumia kwa ajili ya kumaliza hela. Kwa hiyo ni vyema watumie mitandao kwa ajili ya kujipatia kipato kama hivyo.
Na tumeona kwamba unatumia fursa ya mitandao ya kijamii kuweza kutangaza biashara yako.
Ndio.
Labda utueleze pia nini kilikusukuma wewe kuweza kuanza kufanya hivyo?
Mimi nilifanya hivyo kwa sababu niliona nikiwa natumia mtandao naweza kuwafikia wateja kiurahisi.
Na ni wateja wangapi ambao unaweza kuwahudumia kupitia mtandao wako wa kijamii?
Ni wengi ambao wanatokea mikoa mbalimbali. Unaweza ukapata oda ukatuma gari Dar es Salaam, ukatuma na mikoa mbalimbali kupitia hii hapa simu.
Na wito wako pengine kwa wanawake wengine pia ambao wanazo simu janja lakini hawaoni fursa za kibiashara?
Wito wangu tu waingie tu kwenye hii mitandao wafanye biashara kupitia hizi simu, maana zinasaidia kwa asilimia kubwa sana.